Riziki Mafungu Saba. Kwa majina naitwa Milagros Manuel, ni mtoto wa pili katika familia ya mzee Manuel iliyokuwa na watoto watatu, wa kwanza akiwa kaka yangu Michael, kisha mimi wa pili, kisha mimi ni wa mwisho akiwa mdogo wangu Maureen. Tulizaliwa mkoa wa Kigoma, huku baba yangu akiwa Mnyamwezi Manyema na mama yangu akiwa Mkongo alichanganya na Mrwanda. Yaani bibi yangu mzaa mama ni Mnyarwanda, wakati babu yangu ni Mkongoman. Baba yangu alikuwa ni daktari bingwa, lakini alikuwa anafanyia kazi katika kambi ya wakimbizi. Alikuwa na uwezo sana kifedha baba, kwani tulikuwa na nyumba nzuri sana pia na magari. Mama yangu alikuwa pia mfanyakazi katika kambi ya wakimbizi, maana aliajiriwa na serikali na shirika la kimataifa. Nafikiri ndipo walipokutana na baba, wakapendana na kuoana. Kisha sisi tukafuata. Familia yetu ilikuwa na furaha sana. Wazazi wetu walitulea katika maadili ya dini, pia maadili ya kupendana. Kupendana watu kutokana na malezi bora kutoka kwa baba na mama. Baba yangu alikuwa na upendo sana na ndugu zake. Walipokuwa na shida aliwasaidia, na pia mara nyingi sikukuu kama Christmas alikuwa anatuma nauli familia za shangazi na baba wadogo walikuwa wanakuja, tunasherehekea wote kwa pamoja. Tukishamaliza wanaondoka zao. Tulisomeshwa shule nzuri. Kama mimi nilivyomaliza darasa la saba nilipelekwa Dar es Salaam kwa shangazi yangu huko nikiwa nasoma shule inayoitwa Green Acres iliyopo Mbezi Beach. Nilikuwa nakaa boarding, ila nikiumwa naenda kwa anti yangu. Alikuwa anaishi pale Palestina. Anti yangu yeye alikuwa ana uwezo wa kawaida kabisa kimaisha. Hata watoto wake walikuwa wanasoma sekondari za kawaida. Napo akitingwa baba ndio anamlipia ada zao, maana alizaa na wanaume tofauti tofauti. Alikuwa hana muda wa watoto wake. Alikuwa na mabinti wawili, yeye mkubwa na wa kwanza na huyo wa pili nimelingana naye mimi. Anti yangu yeye alikuwa ni nesi wa kawaida tu. Nilisoma kwa raha sana. Shule hiyo kwa kipindi kile ilikuwa shule babu kubwa, maana zingine kubwa za siku hizi zilikuwa bado kuanzishwa. Kipindi hiko ukisoma Acres wewe ni mtoto wa tajiri haswa wa kishua. Nilimaliza kidato cha kwanza salama, hatimaye nilifika kidato cha pili. Nilikuwa nasoma sana na nina matokeo mazuri mno, tena naongoza darasa na buhuza, japo nimetoka zangu KG huko sio Bon Town wala nini. Kuna kaka wa kidato cha nne alianza kunifuatilia. Ilikuwa hivi: siku moja nilikuwa nimetoka PIM pepa narudi nyumbani, narudi bwenini, na sisi tulikuwa tunasoma na wavulana usiku.
Niliitwa na msichana mmoja, mwanafunzi wa kidato cha tatu, akaniambia ninaitwa. Nikasema na nani? Akasema na waziri. Nilistuka, waziri ananiita? Ananiitia nini? Huyo waziri alikuwa ni kiongozi tena kaka mkuu kabisa. Niliogopa maana alikuwa mkali sana. Yule msichana akasema nenda bana, kamsikilize. Unaniuliza mimi? Najua bwana. Unaacha kwenda unajifanya kujiuliza maswali au unafikiri sifa kujiona unaitwa na HP usiku huu? Nenda huko. Mimi sasa mbona mbovu. Nikatoka zangu mie huyo nikaenda nilikoitwa. Nilifika nikamkuta waziri amekaa darasani. Nikasogea kidogo, hapo bado nilikuwa mbali na alipo. Waziri akasema, Milagros, hebu sogea hapa karibu, nataka kuongea na wewe. Au unataka nipaze sauti kila mtu asikie ninachotaka kuongea au kukuambia? Nikasema hapana. Nikasogea huku nikiwaza kila anataka niambia nini. Akaanza kusema mambo. Nikasema poa. Akasema unajua nimekuitia nini hapa? Nikasema sijui, maana hakuna kosa nimefanya mimi. Nilijitetea. Waziri akacheka sana, maana alikuwa anaogopa. Akanishika mkono akanivutia kwake. Nikaongea, nikaogopa, nikawa natembea natetemeka. Akasema Milagros, mimi unajua wewe hapo ni mzuri sana. Nilimwangalia usoni huku nikajiuliza, huyu anaugua nini? Mimi nina uzuri gani sasa? Nikasema hapana. Akasema wewe ni mzuri sana Milagros, nimevutiwa sana na wewe, naomba uwe mpenzi wangu na kuahidi sitokuumiza wala kukugusa na wala kukuangusha. Macho alinitoka. Mimi sikuwahi kutongozwa wala sikuwahi kuwa na mwanaume yoyote tokea nazaliwa. Waziri akasema unasikia, lakini unanielewa Mila? Nikasema nakusikia lakini sijakuelewa. Akacheka akasema umeshawahi kuwa na mpenzi? Nikasema sijawahi. Akasema kweli? Nikasema ndio. Akasema wewe ni uzuri huu, unanidanganya eh? Niambie ukweli basi Mila. Nikasema kweli mimi sijawahi kuwa na mwanaume. Akasema basi mimi nitakuwa mwanaume wako, nitakufundisha kila kitu kuhusu mapenzi na utaenjoy, sawa? Sikumjibu. Akasema sikia nikwambie Mila, wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume, tumeumbwa kuja kuwa mke na mume. Tulimaliza masomo yetu na kupata kazi. Mimi ni wewe ni mwanamke na mimi ni mwanaume, tumeumbwa kuja kuwa mke na mume. Tulimaliza masomo yetu na kupata kazi. Mimi kwetu uwezo upo, naweza hata kukulipia ada. Wewe hapo na mimi kwetu ndio mtoto wa mwisho. Napendwa sana nyumbani. Kama huwa mimi nakupenda, basi weekend ikifika ile ya outing twende, Nikakutambulishe nyumbani kwetu. Nilimshangaa, sikuwahi kutongozwa, lakini niliona anaenda haraka sana. Hivi kutongoza ndio kulivyo? Nilijiuliza. Basi waziri alinibembeleza pale. Nikasema lakini waziri, mbona wewe una wanawake wengi? Akasema mimi nina wanawake wengi. Wanawake gani? Nikasema hapa shule wanasemaga wewe ni muhuni sana. Akasema Mika, wewe nikubali, alafu nitatangaza kwa kila mtu ajuae mimi na wewe wapenzi, ndio uamini kama sina wanawake. Nikasema unao bana, mfano yule kiongozi wa usafi ni mpenzi wako. Akasema nani? Ane. Nikasema ndio. Akasema yule mimi si mwanamke wangu, ni mwanamke wa mshikaji wangu, ni yule alikuwa head girl mwaka jana. Akamaliza. Nikasema akasema haya, nipe jibu sasa.